Wa mkoa. Hii leo imekuwa fundisho kubwa kwa sisi viongozi. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunaishi kwa ajili ya wakulima. Hawa wakulima wanahangaika shambani, wanateseka jua lao, mvua yao. Sisi ndio tunakuwa tunawaamulia maamuzi badala ya wao kutupa sisi maamuzi yao. Hivi inawezekana vipi? Mkulima ndio anaohangaika, tunapata ushuru kutoka kwao, sisi tunakaa maofisini, tunanenepa, tunapata kiyoyozi, yeye anakaa shambani anahangaika, lakini tunakuja kumpangia maamuzi, kumpangia yale aliyoteseka. Si sahihi hata kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu hili zao la tumbaku hawa wananchi wote unaowaona hapa walishakufa moyo, waliacha kulima, waliacha kulima kwa sababu ya manyanyaso. Lakini ninaomba nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi ya kuleta makampuni kwa ajili ya kushindana. Hawa wananchi leo hii makampuni yatashindana, ataweza kufanya kazi vizuri wananchi wataendelea naye, atafanya kazi vibaya wananchi hawezi kuendelea naye. Ninaomba sasa hivi mikataba yote ikiwezekana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uisimamie wewe, simamia wewe mwenyewe, sio mikataba iende chini ya miti au usiku wa manane. Hao watu wanateseka, wameteseka kwa muda mrefu. Sasa Mheshimiwa Rais anatafuta suluhu, leo watu wanakuja kuonga pikipiki, wanaenda usiku wa manane kuandika mikataba. Ni kitu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hicho ni kitu hakiwezekaniki kabisa.
Nataka kuwathibitishia Mkwawa ilipoanza mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makampuni yote ya nyuma hapa yalikuwa yanatoa makisio, lakini Mkwawa tumekuja na sera yetu moja kusema kwamba sisi lima kati ya uwezo wako, tuna uhakika wa kununua soko, soko letu ni kubwa. Mwaka jana tulianza kwa kununua milioni 7.5, mwaka huu tumejipanga kununua, tuna mikataba ya kununua milioni 45 ambayo ni volume kubwa kuliko makampuni yote yaliyotangulia. Na mwaka unaofuata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkwawa amejipanga kununua milioni 90. Tumejipanga vizuri, soko tunalo, uwezo tunao na nia ipo. Nataka kuwashukuru sana tena kwa mara ya pili mliokuwa na imani na Mkwawa. Umefanya maamuzi sahihi, wakati sahihi na kampuni sahihi.
Mkwawa oye! Tumbaku oye! Swala la utoroshaji wa tumbaku imekuwa ni changamoto kubwa ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Niwaombe sana, usije ukajaribu kufanya biashara ya kutorosha tumbaku, kwa sababu ikitokea tukakukamata utachukuliwa hatua kali za kisheria. Na nitumie nafasi hii ya kusimama hapa kuviagiza vyombo vyangu vyote vya dola, tukianza na RPC, lakini pamoja na kamanda wa TAKUKURU. Kuanzia sasa tunapofungua masoko, shughuli nyingine imeanza na ni wajibu wetu kuhakikisha haki ya mkulima, haki ya mabenki yaliyokopesha, haki ya bodi ya tumbaku na haki ya kila mmoja ambaye ni mdau tunaisimamia kikamilifu. Na kwa maana hiyo tuhakikishe tumbaku haitoroshwi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nivitake vyombo vya dola kuanza ufuatiliaji wa usiku na mchana, na endapo mtamkamata mtu au watu au kikundi cha watu wanafanya utoroshaji wa tumbaku, hatua kali zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuitaifisha tumbaku yenyewe. Kwa hiyo utajikuta umepata hasara ya moja kwa moja. Tafadhalini sana, msijiingize kwenye biashara ya magendo ya kwenda kutorosha tumbaku na kuzipeleka kusikojulikana. Utaratibu mzuri umewekwa kwa zao la tumbaku kuuzwa kwenye vyama vya msingi ambapo ndiko umekopeshwa pembejeo.
Fuateni utaratibu huo bila kukiuka hata kipengele kimoja, na kwa maana hiyo mkifanya hivyo, wote wadau wote, kila mmoja atakuwa amenufaika na kilimo cha tumbaku. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikisha masoko yanapatikana, competition inakuwepo kwa maana ya ushindani wa wanunuzi. Niwaombe sana makampuni yote yanayonunua tumbaku ndani ya mkoa wa Katavi kuhakikisha wanafanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa, kwa uadilifu mkubwa na kwa kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaelekeza, kwa sababu kufanya hivyo kutawafanya wakulima wetu kuendelea kuwa na ari kubwa ya kuendelea kulima zao hili. Badala ya kilo kupungua, kilo ziwe zinaongezeka na kila mmoja atanufaika kwa hilo. Kwa hiyo niwatake wanunuzi kuhakikisha kwamba utaratibu uliowekwa na mikataba mliofunga na wakulima hawa inazingatiwa kwa 100% bila kukiuka kipengele hata kimoja. Na sisi tutasimamia kuhakikisha hatuendelei kutengeneza manunguniko ya wakulima wa tumbaku. Tumetajiwa chama kimoja hapa kiko halmashauri ya Tanganyika kwamba mpaka sasa kuna mnunuzi alinunua na mpaka sasa hajalipa kitu, na swala hili linaeleweka na ufuatiliaji unaendelea. Sasa niwatake wanunuzi wa sasa ambao tumetajiwa makampuni mawili, kuna Premium na kuna Mkwawa, kuhakikisha mnaondoa machungu ya wakulima wetu wa tumbaku kwa kutenda haki na kuwalipa fedha zao kulingana na jasho walilolitoa.
Supermat Sanitary Pads. Feel different.